Karibu katika mwendelezo wa kisa cha Danny B. Cooper, Mtekaji hatari zaidi duniani katika tukio la kweli ndani ya maisha halisi. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Aliyamtu, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya pili. Baada ya Bi Schaffner kupokea kikaratasi kutokana na mazoea akajua ni kawaida tu abiria alikuwa ametokea kumtamani, na hivyo amempa namba ya simu. Kwa hiyo Bi Schaffner hakukisoma kikaratasi bali likiweka moja kwa moja kwenye mkoba. Mara baada kukiweka kikaratasi kwenye mkoba, Cooper akainama kidogo na kumnongoneza Bi Schaffner na kumwambia, "Miss, you'd better take a look at that note. I have a bomb." Bibie, ni vyema ungekisoma hicho kikaratasi, nina bomu. Baada ya kumweleza hivyo, kimya kimya akamwamuru mhudumu huyo akae karibu naye na kuanza kumpa maagizo. Lakini kabla ya hapo yule mhudumu akataka ampe uhakika kama kweli ana bomu. Cooper akachukua briefcase yake na kuifungua kidogo tu ili mhudumu aangalie, na alipoangalia ndani ya briefcase akaona cylinders 8, 4 zikiwa chini na 4 zikiwa juu, zikiwa zimeunganishwa kwa nyaya nyekundu ambazo nazo zinaenda kuunganika kwenye betri yenye rangi nyekundu pia iliyopo pembezoni mwa briefcase. Baada kuchungulia, mhudumu akaamini kweli Cooper alikuwa na bomu. Cooper akampa maagizo mhudumu akaongee na marubani kwa kupitia intercom kuwa wawasiliane na uwanja wa ndege wa Seattle na wawaeleze juu ya ndege kutekwa na mtu mwenye bomu na yuko tayari kulipua ndege hiyo na abiria wote 36 na watumishi wa ndege 6 waliopo humo ndani. Ndege ilikuwa haijajaa yote, ilijaa kama theluthi moja tu. Ili asilipue ndege hiyo, Cooper alihitaji apewe fedha halali za Kimarekani, yani dola 200,000. Msemo huu fedha halali za Kimarekani utakuja kuleta maana sana huko mbele kwenye upelelezi wa FBI. Pia aliamuru apewe parachuti 4 na ndege atakapofika uwanja wa ndege wa Seattle kuwe na gari ya kujaza mafuta inasubiri ili ijaze ndege mafuta na kumpeleka sehemu anayoitaka. Mhudumu Bi Schaffner akawasiliana na mapailoti na kuhakikisha kuwa ni kweli jamaa na bomu na akawapa orodha ya vitu walivyokuwa na vitaka. Baada ya kupewa orodha ya demands za Bwana Cooper, marubani wakawasiliana na uwanja wa ndege wa Seattle na watu wa uwanja wa ndege wakawasiliana na vyombo vya ulinzi, na baada ya mtiririko wa mawasiliano kati ya uwanja wa ndege, wamiliki wa ndege na vyombo vya ulinzi kufanyika, wakakubaliana kuwa ili kuepusha hasara ya kibiashara na kupoteza maisha ya watu 42, ni vyema wakampatia mtekaji anavyovitaka, lakini vyombo vya ulinzi vitaangalia kama kutapatikana fursa yoyote waweze kumkamata au kumdungua mtekaji huyo. Hivi basi, wahudumu wote waliopo kwenye ndege waliamriwa wampe ushirikiano Cooper ili kuepusha hatari yoyote, na pia wamweleze kuwa awape muda kidogo. Hivi basi, wahudumu wote waliopo kwenye ndege waliamriwa wampe ushirikiano Cooper ili kuepusha hatari yoyote, na pia wamweleze kuwa awape muda kidogo ili kukamilisha kupata vitu alivyokuwa na vihitaji. Baada ya jibu hilo kurudishwa juu kwenye ndege na marubani kuwasiliana na mhudumu Schaffner kupitia intercom, mhudumu alirudi kwenye siti aliyokaa Cooper na alikuta sasa amevaa miwani meusi ya jua na yuko mirelax kabisa. Wala bila pressure wala wasiwasi wowote. Akampatia jibu alilopewa kutoka chini kwenye uwanja wa ndege. Baada kupewa jibu hilo Cooper akaitikia kwa kichwa kisha akawasha sigara nyingine na kuagiza soda nyingine na maji ya kunywa. Na kwa mshangao akalipia na change iliyorudi akampa tip mhudumu Schaffner. Muda wote huu abiria wengine walikuwa hawajui kinachoendelea ndani ya ndege, na ili kuepusha wasije wakapata wasiwasi kutokana na kuchelewa kutua, wakatangaziwa kuwa kulikuwa na tatizo la kiufundi, hivyo itawalazimu wachelewe kutua mpaka tatizo litakapokuwa limeshughulikiwa. Kama nilivyotangulia kueleza awali, kutoka Portland mpaka Seattle ni safari ya nusu saa kwa ndege, Lakini ndege ilikaa angani takribani masaa mawili ikiwa inazunguka tu, ili kusubiria kule chini mamlaka husika ziandae vitu Cooper alivyovihitaji. Ndani ya masaa mawili FBI walifanikiwa kukusanya noti za dola 20 zipatazo 10,000. Jumla zikiwa dola 200,000 kutoka benki za karibu na zote wakazipiga picha. Pia walifanikiwa kupata parachuti 4 kutoka katika kituo cha jeshi la anga cha Tacoma, kilichopo karibu na uwanja wa ndege wa Seattle. Baada ya kumaliza kufanya maandalizi yote haya mnamo majira ya saa 11:24, wakawasiliana na ndege juu kumtaarifu Cooper kuwa vitu vyake vyote alivyovihitaji viko tayari. Baada ya kumpa orodha ya vitu hivyo Cooper akaamuru kuwa hataki parachuti za kijeshi, anataka pe parachuti za kawaida za kiraia, na FBI wakafanikiwa kuzipata kutoka katika kituo cha kufunza watu cha skydiving. Robo saa baadaye saa 11:39 ndege ilitua katika uwanja wa Seattle na Cooper akamwamuru rubani aisimamishe ndege sehemu pweke na yenye mwanga wa kutosha. Pia akaamuru rubani azime taa zote ndani ya ndege ili kuepusha wadunguaji, yani snipers wa FBI kufanya yao. Baada ya ndege kusimama, mtumishi mmoja wa kampuni ya Northwest Orient Airlines aliyejulikana kama Ali Lee, akiwa amevalia kiraia ili kuepuka kumchanganya Cooper, sidhani ni askari. Akiwa amevaa sare za uwanja wa ndege, alikabidhiwa mabegi yaliyokuwa na fedha pamoja na maparachuti. Ali Lee akaisogelea ndege na Cooper akamwamuru mhudumu mwingine ndani ya ndege, binti aliyeitwa Maclove, afungue mlango mdogo wa dharura pembeni ya ndege na kupokea mabegi hayo. Na Mucklow wakati. Baada ya Cooper kuhakikisha kuwa fedha na kila kitu alichokihitaji kiko sawa sawa, akawaruhusu abiria wote washuke. Pamoja na abiria alimruhusu mhudumu Skafna pamoja na mhudumu mwingine ambaye alikuwa anaonekana kuwa na umri mkubwa. Lakini akabaki na marubani wote wawili, yule binti mwingine mhudumu aliitwa Maclow au Mucklow pamoja na fundi wa ndege. Kisha akaamuru gari la kujaza mafuta liletwe na kuwajazia mafuta. Wakiwa wanawajazia mafuta, Cooper aliwapa maagizo marubani kuhusu wanakotaka waende na jinsi ambavyo anataka wasafiri. Kwanza akawaeleza kuwa anataka wafuate njia inayoelekea Mexico City na ndege iendeshe katika spidi ya kilomita 190 kwa saa na ndege iruke umbali wa futi 10,000 kutoka ardhini. Pia aliwaeleza kuwa anataka waondoe mgandamizo ndani ya ndege, yani cabin pressure, na wakiruka matairi yabaki kana kwamba wanatua. Pia mlango wa nyuma wa ndege ubakie wazi kana kwamba mizigo inapakiwa na mabawa ya ndege ya pembeni yawekwe kwenye nyuzi 15. Baada majadiliano, kampuni ya Northwest Orient wakakataa ombi la Cooper ndege iruke ikiwa imefunguliwa mlango wa nyuma mkiani au pembeni kwa madai kuwa itahatarisha usalama, lakini Cooper kwa kujiamini kabisa kawaeleza kuwa ni salama na hakutaka kubishana nao sana, kwani baada ya ndege kuruka tu waliufungua mlango wa pembeni mwenyewe. Ndege iliruka kutoka kwenye uwanja wa ndege wa Seattle mnamo majira ya saa 11:40 ikiwa na watu watano pekee. Yani Cooper, mhudumu Maclow, fundi na marubani wawili. Watu watatu, yani fundi na marubani wawili, walikuwa mbele kabisa kwenye chemba, yani chumba cha marubani cha kuendeshea ndege. Na Cooper pekee na mhudumu Maclow walikuwa kwenye sehemu ya abiria. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar.